Puma ni kampuni ambayo inamilikiwa na serikali kwa asilimia 50 na wawekezaji Trafigura kwa asilimia 50. Kwa ukanda wa Afrika ni operation ambayo imekuwa inafanya vizuri kwa upande wa Puma, lakini hata sisi kwetu katika uwekezaji wetu ni kampuni ambayo tunapata faida iliyo nzuri. Katika makampuni ya mafuta Tanzania ambayo yanafanya distribution, Puma ni mojawapo ya kampuni ambayo inatengeneza faida kubwa kuliko makampuni mengine mengi hata ya binafsi. Kwa hiyo kimsingi kwetu ni kampuni muhimu sana, ni strategic investor kwamba bwana, hebu angalieni serikali inafanya nini. Kwa hiyo wanakuwa wanaweza kusaidia namna hiyo. Sasa leo tumeongea vitu vingi. Mojawapo ya vitu ambavyo tumekubaliana ni kuongeza mashirikiano, mawasiliano kati ya Trafigura ambao ndio wamiliki wa Puma na sisi tukiwa wote ni wawekezaji kwa asilimia 50 kwa 50. Na katika vitu ambavyo tunaenda kuviangalia ni kwenda kuongeza uwekezaji katika Puma. Tunatamani kampuni hii tuione ikizalisha mapato yake na faida zake mara mbili ya inachokifanya sasa hivi. Imekuwa inazalisha kwa kiwango kizuri sana mwaka hadi mwaka, mtendaji mkuu ataweza kuizungumzia, lakini tunataka tuone ikienda mara mbili zaidi. Kwa hiyo katika hilo kutakuwa na kuongeza uwekezaji kwa maana ya distribution, lakini pia kutakuwa na ongezeko la mazao ambayo kampuni ya Puma inaenda kuyatoa. Nchi hii tumebarikiwa kuwa na rasilimali nyingi au vyanzo vingi vya nishati, iwe ni gesi, iwe ni gesi zetu tunazungumza CNG.
It was clear that the first visit I made should be Tanzania. The importance, the relevance, the strategic importance of the business that we have here means that this is a very important country for us. We have a fantastic team here. I visited our new office today, and a very motivated workforce, and we're all very keen to do more. As we alluded to, we'll have a look at the strategy and see where we can build the business further, offering more to the community through our retail offering, and where we can grow the business further. There's plenty of opportunity for growth here. So from that point of view, it's a very exciting country.
Ujio wa viongozi wetu wa Puma Group. Mark amechukua ofisi kama mwezi mmoja uliopita, lakini Ben amechukua ofisi kama miezi miwili iliyopita kama mkuu wa Afrika, lakini Mark ni mkuu, ni global head wa Puma. Wameona nchi ya kwanza ni ya Tanzania kwa sababu hii nchi ni kubwa kwa Afrika, kwa biashara ya Puma. Tanzania ni inaongoza katika biashara kimapato, kifaida na katika sehemu nyingi. Lakini vile vile wameona ni nchi ambayo ni ya kimkakati kwao katika kuendeleza na kukuza biashara ya Puma. Lakini vile vile wameona waje wazungumze na partner wao ambayo ni serikali ambayo inawakilishwa na TR's office ili kuona jinsi gani wanaweza wakaendeleza haya mahusiano na kuweza kuikuza hii biashara hapa Tanzania.